Ni neno kumhusu Mungu. Sasa kwa sababu ya wakati wangu ulivyo mdogo, nitataka tu unaweza ukaenda ukaangalie tulichofundisha Jumanne na tulichofundisha Alhamisi, lakini angalia pia tulichofundisha ibada ya kwanza wiki iliyopita. Kuna kitu Mungu anasema na kanisa, Mungu anasema na familia yako, Mungu anasema na wewe binafsi kuhusu uponyaji. Kwa ajili tu ya wale ambao hawakuwepo wiki iliyopita Jumapili, nilikuwa ninaonyesha muoano wa neno I am that I am na jina la Yehova. Jinsi ambavyo jina la I am that I am lilivyokuja kuwa jina la Yehova, na jinsi ambavyo neno la Jehova lilikuwa ni neno linaungamanishwa na mahitaji ya mwanadamu. Kila Mungu alivyojiita Yehova, kulikuwa na kipengele cha kujibu mahitaji ya mwanadamu, lakini ni katika kipengele cha yeye kuwa agano. Kwa hiyo yale majina yote yanaanza na Yehova Yire, Yehova Nisi, Yehova Rohi, Yehova Rafa, Yehova Shama, Yehova Elgibo, Yehova, yote hayo ni majina ya agano, ni majina ya ukombozi. Ni pale ambapo Mungu anafanyika hicho anachokuwa amekisema. Hakiwi tena ahadi, kinakuwa kitu kinachotekelezwa na Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Hebu tafadhali nenda na mimi katika hicho kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 26. Tuangalie kwa upya tena na nikuonyeshe hicho ambacho macho yangu yamepewa kuona kwa ufunuo na Roho Mtakatifu. Katika neno la Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake sawasawa na hiyo sauti. Kwa hiyo Mungu hapa anazungumza habari ya yale maneno ambayo huwa anaongea, na hajaacha kuongea hata kama Biblia ilishaandikwa, lakini bado Mungu hajaacha kuongea na wote wamwaminio. Ukiwa kwenye maombi anasema na wewe, ukiwa kwenye kusifu na kuabudu anasema na wewe, ukiwa na tafakari yako yoyote anasema na wewe, ukiwa katika mazingira ya kufanya maamuzi, unaona maamuzi mbele yako ni magumu, hujui la kufanya, anasema na wewe. Mungu anasema na wewe unaposoma maandiko. Mungu anasema na wewe unapokuwa unasikiliza watu mbalimbali wanaongea. Wakati mwingine hata vichaa wanapoongea, ndani ya maneno yao huwa liko neno la Mungu. Mungu anasema na sisi hata kupitia matukio. Mungu anasema na sisi, anasema utaisikiza kwa bidii sauti. Lakini akaendelea akasema, na pia utaangalia kufanya. Kwa hiyo kuna kusikia na kufanya. Halafu ikafuata neno lingine katika huo huo mstari, anasema na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Hapa anazungumza juu ya sheria na maagizo yaliyoandikwa tayari. Hapa alikuwa anazungumza kwa habari ya yale ambayo yatakuwa yameandikwa tayari, kama zile amri 10 na maagizo mengine ambayo Mungu alikuwa anampa Musa kuambia wana wa Israeli. Kwa hiyo moja kwa moja hapa utaona yametajwa mambo manne kama masharti ya huyo Mungu kuwa Yehova Rafa, yani Mungu awaponyaye. Ni ahadi Ya kwamba mimi nitawaponya, nitaondoa magonjwa ya Misri katika maisha yenu. Mungu anaahidi, lakini hiyo ahadi imeambatana na masharti. Ahadi ile ina masharti. Hayo masharti ndiyo hayo manne ambayo ukiangalia ninaona yanarudi kuwa mawili: ni kusikia sauti na kusikia maagizo. Sauti ukisikia ufanye, ukisikia maagizo ufanye. Kwa hiyo kuna sauti Mungu anasema na watu, na kuna maagizo Mungu huwa anasema nao, na yameandikwa tayari kwenye maandiko. Huyo Mungu anasema, inaitwa sauti. Huyo Mungu anasema na sisi, lakini yalishaandikwa. Ni hayo ni maandiko, ni maagizo na amri zake. Hayo mambo mawili, sauti na maagizo yaliyoandikwa tayari, ukiyasikia, ukayashika, ukayafanya, Mungu yeye upande wake wa hilo agano ni kuondoa magonjwa katika maisha yako, ni kuhakikisha unadumu kwenye afya, ni kuhakikisha anakutoa kwenye magonjwa, ni kuhakikisha kwamba anakuingiza kwenye afya. Hilo ni agano. Ahadi, wana wa Mungu, huwa ni neno lililo na ahadi. Ni ahadi tu, haina masharti. Na kama ni ahadi ya namna hiyo, uwezekano wa baadaye kutokutimizwa huwa upo. Lakini ahadi yenye sharti, wewe ukifanya upande wako, hata usipoomba inakuwa. Tofauti na ahadi, unaweza ukaahidiwa lakini akaghairi. Hata Mungu alivyo ni Mungu ambaye kila anachokisema lazima akifanye. Lakini utaona ushahidi kwenye maandiko, ziko ahadi mbalimbali alizokuwa anaghairi baada ya kuona watu wake hawaendi kama anavyotaka. Lakini kwa habari ya agano, yani ahadi aliyoiambatanisha na sharti, ukilifuata sharti, ukalitenda sharti, yeye lazima atimilize upande wake. Hiyo inaitwa agano. Na wana wa Mungu, napenda muelewe andiko hili. Wanazuoni wote wa Biblia wanakubaliana ni andiko la agano, na agano lenyewe ni agano la uponyaji, agano la uponyaji. Lakini Paulo kwa maongozi ya Roho wa Mungu akasema, ukisikia neno la Kristo ndani mwako itakuweko imani. Kwa maana hiyo, moja kwa moja anaposema utasikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, maana yake ulidake neno na ndani mwako itajaa imani. Na kama imani itajaa, hata kama una ugonjwa utaondolewa huo ugonjwa, na hata kama ulikuwa unaumwaumwa, mwisho utakuwa hauumwi. Haijatajwa ni ugonjwa gani, ugonjwa wowote utaondolewa kwenye maisha yako. Na kitu ambacho watu hawajaelewa, agano huwa ni pamoja na kizazi chako. Kwa maana hiyo inazungumzwa wewe mkeo, wewe mumeo na watoto wako, na watoto wa watoto wako, na watoto wa watoto wa watoto wako, mpaka kizazi cha 1000. Ndivyo neno lisemavyo. Umenielewa? Umeelewa tena? Bwana Yesu asifiwe. Hapo watoto hata wasipotenda, ila wewe unapokuwa umefanya sehemu yako, Mungu ataliangalia agano lake hata kizazi cha 1000. Nisikie wana chemichemi za uzima, mnisikie na nyewe mnaonisikiliza kwa njia ya mtandao. Neno la Mungu linasema ni Mungu ashikaye maagano, tena anaketi katikati ya makerubi. Yani maana yake neno lake linalindwa na makerubi wenye upanga wao kuwili, wenye moto. Lazima neno lake litimie, hakuna atakayelizuia Na hakuna atakayelichelewesha. Yeye amenena, hakika yake itakuwa. Amesema nitakuponya na nitaondoa magonjwa katikati yako. Hilo ni agano. Unasema mchungaji, hicho unachosema umeshatuambia tayari, kwa nini unarudia? Naomba wewe uendelee kunisikiliza. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, neno la Mungu linasema hivi. Wangapi wanaelewa kwamba huwa hatuchagui tu vya kuhubiri? Ni Mungu anaweka moyoni mwetu tuzungumze, sio kwa kupenda. Sio kama waimbaji wakati mwingine wanasema, huu wimbo umeshazoeleka sana, ngoja niimbe wimbo mwingine. Sisi huwa hatuendi hivyo, hata kama umezoeleka. Lakini huu sio ule ujumbe uliowahi kuusikia, huu ni mwingine, ingawaje maandiko ni yale yale. Kwa hiyo tulia usikilize. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7, neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema alizowapia baba zako Ibrahimu, alizowapia baba zako Isaka, alizowapia baba yako Yakobo aliyeitwa Israeli, alizowapia baba zako. Ili ukilileta kwenye maisha yetu yale ambayo tumeyaona kwa mitume, yale ambayo tumeyaona kwa walioamini waliopita, hayo Mungu aliyowatendea, Bwana atayatenda na kwako. Bwana atayatenda na kwako. Hebu sema amina. Lakini kama wazisikiliza sheria hizo, kama wazisikia hizo amri na kuzitenda, ondoka kwenye wokovu wa mazoea. Alimradi nimeokoka, alimradi nasali kanisa fulani, alimradi nimeimba pambio. Lakini anapokuja kwenye utendaji, wewe unaishi kama hao wa dunia. Hayo maagano ya Mungu hayatafanyika maishani mwako, maana yeye ni Mungu asiye na upendeleo. Hata kupendelea kwa sababu unaitwa mlokole kwa jina, lakini kwa matendo na maisha wewe hujaokoka, unaishi maisha mengine. Ndivyo alivyowaambia Waisraeli siku ile, ninyi msidhani kwamba yale niliyowatenda wa Misri sitayatenda kwenu. Yaani kama umesoma vizuri hilo neno, bali kama mtasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu, kama mtaangalia kuiangalia maagizo ni waagizayo, basi mimi sitaweka hayo magonjwa juu yenu. Magonjwa yale yanakuja kwa wote walioasi. Magonjwa yale yanakuja kwa wote wasioisikia sauti ya Bwana. Maana sisi uhai wetu watokana na yeye. Bila yeye hatuna uhai. Adamu ana uhai akiwa na ushirika na Mungu. Adamu amekataa ushirika na Mungu, yeye tayari anakufa. Yeye tayari na uzao wake wanakufa. Yeye tayari na uzao wake wamekaribisha magonjwa. Wao na uzao wao wamekaribisha umaskini, wamekaribisha mateso. Walikuwa wanakula bila kufanya kazi ngumu, mimea inajiotea yenyewe. Lakini baada ya kuasi, michongoma na mibigiri ikawaotea. Na kwa jasho, maana yake kwa kutumia nguvu nyingi ndipo utapata kidogo. Hebu sema nimekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa neno linasema ya kwamba wewe usikize tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Wewe utakapoisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, yeye atafanya hayo. Anasemaje tena? Atakutimilizia agano. Agano mojawapo tumeliona ni agano la afya, ni agano la uponyaji. Mstari wa 14, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hebu sema nitabarikiwa kuliko mataifa yote. Nitabarikiwa kuliko wanafunzi wenzangu darasani, wale ambao hawajaokoka, mimi lazima niwapite. Baraka zitakuwa ni baraka kweli.
Sema nitabarikiwa kuliko wale niliozaliwa nao tumbo moja na mama yangu, kwa maana mimi na ushirika na Mungu. Nitabarikiwa kuliko majirani zangu, kwa maana mimi na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu. Gusa tumbo lako, sema hakuna utasa hapa. Weka mikono yako namna hii, sema mikono hii haina utasa, kila nitakachogusa kinazaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na mke wala mume aliyetasa kati yenu. Utasa wa uzazi wa watoto na utasa wa uzazi wa kiuchumi, bye bye maishani mwako. Sema hivyo. Hebu sema hainihusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Yaani hii niliipenda sana. Hata nikifuga nguruwe watazaana, hata nikifuga ng'ombe watazaana, hata nikifuga kuku watazaana. Hakuna atakayekuwa tasa, hakuna atakayekuwa kuku anayekula mayai. Yaani kuku ana kichaa, anakula watoto wake. Hakutakuwa na wakuku wa namna hiyo, maadamu mimi ndio nayefuga. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na kideri wala mjomba wake kideri, maana Bwana amesema atafanya baraka katika maisha yako, na uzao wako utabarikiwa, na kazi za mikono yako zitabarikiwa. Hilo ni agano. Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa anaendelea kumalizia hapo, nimalizie mstari wa 15. Anasemaje? Katika mstari wa 15 anasema ya kwamba na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Sema ugonjwa wote. Atakuondolea ugonjwa wote. Kumbuka nimesema ni pamoja na watoto wako. Inawezekana kwa sababu ya mazingira, inawezekana kwa sababu ya maumbile, ukajikuta umezaa mtoto akawa na shida ya miguu, akawa na shida ya akili, akawa na moyo wenye ulemavu. Kwa neno hili unatakiwa uelewe, Mungu anaposema na kuondolea ugonjwa ni wewe pamoja na uzao wako. Hebu sema ni mimi pamoja na uzao wangu. Amesema ataniondolea ugonjwa. Sharti ni kusikia tu sauti ya Bwana Mungu wako. Ukishaelewa hivyo, hauwi mvivu kwenda mahali itakaposemwa neno la Mungu. Ukishaelewa hivyo, hauwi mvivu kusoma wewe mwenyewe maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni wavivu wa kusoma, unakuwa siku hizi mna simu janja, weka huko nani Biblia inayoongea. Si weka hizo nini mnaweka hivyo vya masikioni nini, ananikumbusha hapo headphone. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatukuwa tunayajua wakati tunazaliwa hayo, nyie ndio mnayajua siku hizi. Unaweka huku halafu unaendelea kudeki, lakini kuna kitu kinaongea huku ndani ya masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulituma neno lake akakuponya, uliko inasikika ndani ya masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalisikia neno, unaona hilo neno amesema litatumika kuondoa magonjwa kwenye maisha yako na kwenye maisha ya uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Litatumika kufanya hivyo. Sharti ni kusikia kwa bidii na kufanya. Hiyo kusikia huleta imani, na imani sio imani mpaka kuwe na matendo. Yakobo 2 mstari wa 16, imani sio na matendo imekufa nafsini mwake. Yakobo 2:26, imani ni 17, 2:17 mstari wa 26, Yakobo 2:26 amesema imani isiyokuwa na matendo imekufa.
Kwa hiyo kumbe, wana wa Mungu, kama umeamini lazima yaweko matendo. Hayo matendo yatamfanya Mungu ajifunge kuhakikisha ya kwamba una afya. Na kama watoto wako wana changamoto yoyote, wewe unasimama kumwambia tu Mungu, nimelitimiliza agano lako, naye Mungu atakuponya wewe, na atauponya na uzao wako, na ataponya na mifugo yako. Nilo ni agano na lazima atafanya, wala hauhitaji kusumbuka jambo lolote. Wewe fanya ile upande wako, uone Mungu alivyo mwaminifu, ambavyo hataacha kufanya. Hebu sema amina. Atakuondolea ugonjwa. Na tena amesema atafanyaje? Neno limesema wala hatatia juu yako maradhi yoyote. Yeye ni Mungu, hajipingi. Hebu sema Mungu hajipingi. Yeye ni Mungu aponyaye, hata kuwa Mungu anatiaye magonjwa. Hapana, yeye hata kuwa Mungu anayekutilia magonjwa. Kwa sababu ulikuwa mzinzi, anakuwekea ukimwi. Kwa sababu ulikuwa mkorofi, anakuwekea kansa. Kwa sababu ulikuwa mkorofi, analeta kiuno kinauma. Kwa sababu ulikuwa mkorofi, mkono unapinda. Hapana, yeye ni Mungu akuponyaye. Yeye ni Mungu akuponyaye. Sitatia juu yako maradhi yale niliyowatia wa Misri, kwa sababu ni tabia yangu, kwa sababu ni asili yangu, kwa sababu ni jina langu, kwa sababu ndivyo nilivyo. Mimi ni wa kuponya. Niwapo na watu, mimi kazi yangu ni kuwaponya. Ni sawa na moto ulivyo, kazi yake ni kuunguza. Ukiweka kwenye hicho kiti utakikuta kimeshakuwa na matobo, maana kazi yake moto ni kuunguza. Ukiweka kwenye nguo yako, huo moto utasababisha nguo yako itakuwa imeshaungua, maana kazi yake ni kuunguza. Ukiweka kwenye makochi hautayakuta na nyumba hautaikuta, maana moto kazi yake ni kuunguza. Ndivyo alivyo na Mungu wetu. Ukikaa naye, yeye ni Mungu anayeponya. Lazima magonjwa yaliwe, lazima mapepo yang'olewe, lazima utakuwa na afya njema. Hebu sema tena amina. Sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia uzima. Kama wewe unaamini Yesu na Yesu yuko ndani ya maisha yako, na kutangazia uzima, na kutangazia uzima. Sikia katika kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25, yeye Yesu anasema mimi ni uzima tena ni ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ni uzima tena yeye ni ufufuo. Ukisoma Wakolosai 3 mstari wa 4 anasema yeye ni uhai wetu. Sikia, Yesu wa Nazareti akiwa ndani mwako, yeye ni uhai wako. Amesema hata ukifa utaishi. Maana yake kila aliye na Yesu umeshapita upande wa kifo. Ndio maana upasi kuogopa eti mchawi anapanga kukuua. Wewe umepita kwenye mambo ya kufa, umepita. Bwana Yesu asifiwe. Unamwangalia anataka kukuua, uko ng'ambo. Unachofanya nilishapita. Kwa habari ya kufa, nilikufa na Yesu, na alipofufuka nikafufuka pamoja naye. Huwezi kuniloga, huwezi kuniloga, huwezi kunidhuru. Nimepita kutoka mautini, niko uzimani pamoja na Yesu, kwa sababu na Yesu ambaye yeye ni uzima, halafu yeye ni ufufuo. Kama moyo una shida, anaufufua. Kama figo zina shida, anazipa uzima. Kama macho yana shida, anayapa uzima. Kama misuli ina shida, anaipa uzima. Kama tumbo la uzazi na shida, analipa uzima. Hebu sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Yeye ni Bwana Mungu atuponyaye. Haleluya. Yesu akawaambia wale, huo mnakuwa na wasiwasi, Habari za Lazaro, mimi ni uzima. Sio uzima tu, mimi pia ni ufufuo. Hata kama amekufa atakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, sikukwambia katika mstari wa 40 ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. O mwana wa Mungu, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sasa wewe shida yako bado hujafa. Shida yako kwa hiyo ni ndogo mbele za Mungu, mbele za Yesu wa Nazareti. Kulikuwa na mwenzetu Lazaro, alikuwa ameshakufa. Yesu alimwita akawa hai. Sasa wewe bado uko hai. Kwa nini shida yako unaiona kubwa? Wewe elewa, Bwana wako yule aliyekuokoa jina lake ni uzima, tena jina lake ni ufufuo. Amini uzima na ufufuo, na mwili wako utakuwa na uzima, hata mifupa itapata ufufuo. Ulikuwa na sickle cell, maana damu hutengenezwa huku kwenye mifupa ya hapa, huko pia yeye atakuwa uzima. Hebu sema yeye atakuwa uzima. Yeye atakuwa uzima. Yeye ataponya mwili wako. Yeye ataponya figo yako. Yeye ataponya kila kitu. Kila kitu. Yeye ni uzima. Sikiliza wana wa Mungu. Unajua maandiko yanasema yule Roho Mtakatifu ambaye ndiye alimfufua Yesu kutoka kwa wafu hakai mbinguni, wala hakai Dar es Salaam kwa nabii, wala hakai Mbeya kwa nabii, wala hakai wapi Ulaya huko kwa watumishi wakubwa, wala hakai Marekani. Roho wa Mungu anakaa ndani mwako. Na neno la Mungu linasema ikiwa Roho yule aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, atakosaje kuifanya miili yenu iliyo katika hali ya kufa? Meno yanakuwa yanapukutika, yanaharibika. Oh, ubongo umekuwa unasinyaa. Ndio maana hauko kama ulivyokuwa mwanzo. Mwanzo ulikuwa smart, ulikuwa na akili sana. Sasa ubongo wako umesinyaa. Na wengine wao wanaambiwa, nilikutana na mtu mmoja Muhimbili, akaambiwa ubongo wako unasinyaa. Na kweli ukimwona akiongea na wewe maana ubongo umesinyaa. Lakini sikia, yuko mtia uzima. Roho wa Mungu anaweza kuhuisha hicho kilicho katika hali ya kufa. Ni ubongo atahuisha, ni macho atahuisha, ni tumbo la uzazi atahuisha, ni mifupa imeanza kuwa haina nguvu. Wanasema osteoporosis. Hasa wanawake wakiwa na umri mkubwa huwa wanaanza kuwa na shida hiyo, kwamba kidogo tu utavunjika, na ukivunjika hauungi kawaida kwa sababu ya kitu kinaitwa osteoporosis. Lakini sikia, yuko atiaye uzima. Anatia uzima mifupa, anatia uzima meno, anatia uzima macho, anatia uzima misuli, anatia uzima matiti, anatia uzima tumbo, anatia uzima kiuno, anatia uzima miguu, anatia uzima misuli, anatia uzima kila kitu. Hebu sema amina. Yeye ni mtia uzima. Petro alisema, mlimsulubisha Bwana wa uzima, mlimsulubisha mtoa uzima, the life giver. Alimkuta Yesu akiwa maiti, alivyomwingia maiti akawa hai. Nami nasema yuko ndani mwako. O, moyo wako ni mzima, yuko ndani mwako, hiyo figo yako ni nzima. Tatizo lako wewe na mimi ni moja tu, tunaamini taarifa ya daktari zaidi ya taarifa ya Mungu. Mungu anasema wewe sio mgonjwa, lakini unaamini taarifa ya daktari na unatekeleza mambo ya daktari, lakini mambo ya ufalme hautekelezi. Sisemi uache kunywa dawa, sisemi uache kwenda hospitali, lakini nachosema ondoa macho yako kwa hao nyoka. Wanaweza wakawa ni weusi, wanaweza wakawa ni wa kijani, wanaweza wakawa na madoa madoa, wanaweza wakawa weupe, wanaweza wakawa wekundu, wengine wana vichwa viwili kichwani na miguuni, sijui wana miguu nyoka, yani mkiani.
Wanaweza wakawa na vichwa viwili kichwani, wanaweza wakawa na vichwa vitatu, wanaweza wakawa wanatisha, wanakwenda kwa kasi, wengine wanasimama wanagonga kwa juu ya kichwa, wanaweza wakawa namna hiyo. Kwa hiyo wewe ukawa na shida ya kuangalia nyoka na kutafuta wasikung'ate, lakini wale watu waliambiwa acha kuangalia hao nyoka, mwangalie nyoka wa shaba aliyeko juu ya mti. Wewe endelea kuangalia nyoka wa shaba juu ya mti. Acha kuwa na wasiwasi, acha kuwa na shaka, acha kuamini unayoyaona, acha kuamini uliyoyasikia, acha kuamini maumivu ya mgongo, acha kuamini maumivu ya tumbo, acha kuamini maumivu ya moyo. Wewe amini umeshaponywa, wewe ni mzima, wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima. Sema mimi ni mzima. Sema tena mimi ni mzima. Acha kuniambia nililogwa na aliyeniloga amekufa. Acha kuniambia ni shida ya baba ndiyo iliyomuua. Acha kuniambia ndivyo alivyokufa bibi. Mimi usiniambie hayo. Ninachojua wewe ulipona hata kabla hujazaliwa. Haya mambo ulionayo ni magumashi ya Ibilisi. Haya mambo ulionayo ni mauzauza ya Ibilisi. Kwa uhalisi wewe ni mzima. Kwa uhalisi wewe ni mzima. Maana mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Angalia msalabani. Ukiangalia msalabani, watu wamekwambia wewe sio mzuri. Yesu anakwambia mimi ni uzuri wako. Watu wanakwambia huna akili, yeye anakwambia mimi ni hekima yako. Watu wanakwambia wewe haufai kitu, yeye anakwambia nilikufa kwa ajili yako, maana nakupenda. Nilikupenda nyanga nyanga, nilikupenda mpaka nikafa. Acha hao wengine wanaokudanganya, yeye ni Bwana akupendaye, yeye ni Bwana akupendaye, yeye ni Bwana akupendaye. Naye anakaa maishani mwako, hakai mbali, anakaa maishani mwako, anakaa kwenye mwili wako. Sikia, hakai kwingine, anakaa kwenye mwili wako. Anaponya mpaka kucha, anaponya mpaka nywele, anaponya mpaka meno, anaponya kila kitu, anaponya mpaka ngozi. Yeye ni Bwana atuponyaye. Anayeamini aseme amina. Anayeamini aseme haleluya, haleluya. O, kazi yako wewe ni kuamini tu. O, sikia, alikuwako mwanamke mmoja, jina alikutajwa, lakini alikuwa na shida ya kutokwa damu. Mimi sijajua shida yako nini, lakini mwanamke yule alikuwa anatokwa damu. Naamini mchawi wake alikuwa ameshakufa, maana alimloga mahali pabaya, palipofanya mume wake amwache, palipofanya mpaka ndugu zake wamwache, palipofanya mpaka asiruhusiwe kwenda kanisani, palipofanya awe na matatizo, na hiyo ugonjwa ukamwibia mali zake zote, akawa hohehahe. Mtu aliyekuwa navyo vyote sasa hana kitu, amebakiwa kunuka damu inayomtoka kila siku, hakuna anayemjali, hakuna anayemthamini. Lakini Mungu mwema, Yesu wa Nazareti, Bwana wa uzima, akasikika akifufua wafu, akiponya wagonjwa. Yule mwanamke hakujiweka pembeni kusema kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni wa ukoo fulani. Hayo yote aliyaondoa. Acha hayo mafundisho unayosikia, wewe una laana. Sikia, ukishaokoka hauna laana, wala habari ya laana ya ardhi haiko kwenye maisha yako, kwa maana wewe ile ardhi iliyofunuka ikachukua damu ya Abeli ambayo ilikuwa inasema laana kwa Kaini. Ardhi ile ile imefunguka ikapokea damu ya Yesu inenayo mema kwa habari yako. Ardhi yako imebarikiwa na wewe hauko kwenye laana. Sikia, hauko kwenye laana. Nasema hapana, hauko kwenye laana yoyote. Nasema hapana, hauna laana yoyote. Hayo ni mambo ya kuambiwa wasiookoka. Wewe uliyeokoka, kataa, hauna laana. Yako magonjwa ya laana yametajwa. Kuna bawasiri, kuna kifua kikuu, kuna bumbuwazi la moyo, kuna wazimu, magonjwa mbalimbali kama hayo. Utasa ni magonjwa ya laana.
Yanaweza yakawepo kwenye maisha yako, lakini namna gani unatoka nayo? Unasema mimi nimekombolewa, mimi sio mlaaniwa, katika Yesu mimi nimebarikiwa. Mwenyewe alitwaa laana zote katika maisha yangu. Mimi sio mlaaniwa, mimi ni mbarikiwa. Hata ardhi yangu imebarikiwa. Hata kama walilaaniwa ukoo wangu ni wao, ila mimi nimekombolewa katika yeye. Kwa njia ya damu yake ninao ukombozi, ninao ukombozi, ninao tayari. Ukombozi hauko kwa nabii fulani, ukombozi hauko kwa mchungaji fulani, ukombozi hauko kwa mwinjilisti fulani. Ninao tayari ukombozi, ninao tayari, ninao kwa njia ya damu yake. Maana tumekombolewa sio kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana wa Mungu iliyomwagika Kalvari, iliyomwagika Kalvari. Hebu sema amina. Hebu sema tena amina. Sema kama unaamini nimekombolewa. Sema tena kama unaamini nimekombolewa. Kwa hiyo magonjwa yatokanayo na laana hayapo maishani mwangu. Yakiwapo nitayakemea. Maana ya kukemea ni kusema we uko hapa kwa ajili ya gani? Huna haki. Ondoka kwenye maisha yangu. Ondoka kwa mume wangu. Ondoka kwa watoto wangu. Ondoka kwa wajukuu wangu. Mimi ni mbarikiwa. Hayo ni magonjwa waliolaaniwa. Hayo ni magonjwa waliolaaniwa. Lakini mimi nimebarikiwa, maana nimesamehewa dhambi zangu. Oh, unajijua hivi? Unajijua ulikuwa mwenye dhambi ndio, lakini sasa umesamehewa dhambi. Wewe sio mlaaniwa tena, wewe umebarikiwa. Na kwa sababu ni mbarikiwa, tembea katika uzima, tembea katika uponyaji. Na Mungu wako ni Mungu akuponyaye, ni Mungu akuponyaye. Pokea uponyaji, pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Yesu wa Nazareti akamponya yule mwanamke kwa sababu aliamini. Sasa sikia, kuna kitu kidogo nataka nikatishe, lakini nashindwa. Yuko mtu hapa ambaye lazima asikie neno hili. Sikia, yule mwanamke alikuwa na shida, akasema nitaenda nikaguse pindo la vazi, kwa maana imani huambatana na sauti. Sikia, inawezekana umeambiwa una virusi viletavyo ukimwi. Inawezekana umeambiwa una virusi viletavyo ugonjwa wa ini. Inawezekana umeambiwa una sickle cell. Inawezekana umeambiwa mambo haya unayoyaona ni ishara ya kwamba miaka 3 ikipita wewe utakuwa umeshakufa. Yote hayo ndiyo, lakini kweli inasema hutakufa bali utasimulia wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Imani ni kupanda, inatokea baada ya neno kupandwa ndani ya moyo. Sikia, usidanganyike. Ukipanda mambo ya ajabu kwenye moyo wako, utavuna upepo, utavuna kimbunga. Ndivyo maandiko yanavyosema. Mungu hadhihakiwi, ila ukipanda mambo ya roho, ukipanda mambo ya roho utavuna uzima. Nisikie mtu wa Mungu, endapo unalisikia neno la imani, lile neno la imani ndani mwako litakuwa uzima. Maana watu huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maadamu amesema, wewe ukipokea ni pando ndani ya roho yako, litakuwa nuru ya uzima, na ile nuru inameza magonjwa, na ile nuru inameza mapepo, tena kwa moto. Oh, sikia mtu wa Mungu, hata kama una shida ya akili, hata kama una shida ile, watu wengine huwa wana huzuni tu bila sababu. Watu wengine wakitembea tayari wanaona watu wote hawawapendi bila sababu. Inaitwa schizophrenia. Wana namna ya kuona mambo ambayo hawajayaona wala hayako halisi.
Wanakuwa na shida ya akili, maana yake nafsi zao zina madhaifu. Wengine imetokana mambo yaliyotendwa huko nyuma, lakini wengine ni mambo waliyoyarithi. Lakini hata kama itakuwa hivyo maishani mwako, nataka uelewe Mungu lazima akuponye. Watu wengi hawajajua sababu ni kwa nini Mungu anawaponya watu. Nisikilize vizuri, hii hujawahi kusikia vizuri. Unajua ni kwa nini Mungu anakuponya? Unajua ni kwa nini Mungu ametake it a trouble to make sure you are healed? Unajua ni kwa nini? Oh, sikia mtu wa Mungu, achana na mambo ya dini wanavyosema. Kila nilivyokuwa napita kwenye commentaries za wataalamu, kumbe kwa sababu ni watu wa dini wana explain away the healing. Sikia, yeye Mungu anaposema mimi ni Mungu nikuponyaye, maana yake mimi ni tabibu wako. I am your physician. Maana yake nakuponya magonjwa kabisa ya mwili wako, lakini yanaweza kawekwa magonjwa ya nafsi. Lakini hapa hazungumzii habari ya roho, anazungumza habari ya nafsi yako na mwili wako. Yeye ni Mungu anayeponya magonjwa yanayoitwa malaka. Sijui nakosea, hizi sio lugha zetu, ngoja niangalie. Hizi sio lugha zetu. Inaitwa makale. Makhalh. Makale tafsiri yake ni magonjwa kabisa, kama vile kichwa, BP, moyo kuwa mkubwa, figo kuwa inashindwa kufanya kazi, mifupa kuvunjika, kila kitu. Mungu anaponya. Na kwa nini Mungu amefanya jambo hili la uponyaji liwe sehemu ya wokovu? Unajua, anaposema agano, wengine najua bado hawajaelewa. Yaani maana yake alivyokuwa Yesu anateseka msalabani, haikuwa kwa lengo la wewe uende mbinguni tu, ni pamoja na wewe kuwa mzima. Sasa kwa nini Mungu anahusika na miili yetu wakati wengine wanadanganywa kwamba miili haitaenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa kutokusoma vizuri maandiko. Kama miili haiendi mbinguni na roho tayari ziko kule, Bwana Yesu asifiwe sana, ufufuo ni wa nini? Acha kudanganyika, miili itaenda mbinguni, ila itavaa kutokuharibika. Ni miili ile ile, na tukifika mbinguni nitakujua, kwa sababu utakuwa hivi hivi ulivyo, ila utakuwa umevaa utukufu. Hebu sema amina. Mungu anajali mwili wako. Ndio maana ukiona mambo ya kuharibu, pombe, sigara, madawa ya kulevya, sijui nini, Mungu